Watu wangu jamani, hapa ni kama kuruka mikojo kukanyaga mavi jamani. Sasa tukiangalia hii mambo yani vile inaenda, hii mpango ule aliyempa Dave hii namba akasema atakwenda saidiwa, manake si rahisi, si vizuri kushtaki area ambayo mmetokea. Akawapanga huku. Ukiangalia vizuri huyu Tycoon pia anaweza kuwa yuko kwa hii gang sasa, kwa sababu kitaangia hizi siku zote ni hii gari tu ndio huwa inatafutwa, ni gari tu, gari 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 gari. Sasa hapa si ndio kumpoteza OCS hivi sasa, ili wawatume waende na huko mbali wakatafuta usaidizi huko, na hawa wakina OCS ni wale wa kutembea na master key. Waende huko mbali huko ndio wakinyang'anywa gari wawe hawana means za kuja haraka, ndio OCS apate kutolewa huko ndani. Mliona vile alikuja mara ya kwanza, alikuja na zipi, akasema na nyinyi kama mmemgusa mahali ama mmempiga kidogo hata kofi moja tu, na nyinyi mtachukuliwa mashtaka, kwa sababu alikuwa amejua yeye mwenyewe ndio uweze kuchukua gani ya ofisa mpaka umuache kama umemweka mahali lazima amekipatapata. Ndio maana akayasema hivyo kwa ingiza baridi. Hii ya kuomba pesa, anaomba pesa. Dave naye ndio huyo anambega. Yaani Dave pia saa zingine tutakulaumu hapa kwa sababu wewe Pastor Mwanza alikupigia simu. Pastor alikupigia simu na juzi tulisikia Pastor akisema nini? Dave wewe huwa hauniamini na huwa hauniamini na huwa wanitafuta wakati wa shida. Lakini wakati mwingine huwa hauniamini kabisa. Sasa huyo pastor alivyokuwa labda ameoneshwa pale mlipo ni pabaya muondoke ama muelezee, si alikata simu. Utamkuta mara nyingi Dave akiwa yuenda kuingia kwa shida, hata fans watampigia simu na atawaambia tuko live. Wakati saa zingine ule fan ameona kitu ambacho ule mtu aliyekuja pale ofisini ameficha, na watu wamecomment, hakuna anayesoma message. Itabidi sasa fan mmoja ajitokezee kupiga simu, na utakuta hiyo simu ni ya maana sana, hata shika. Na lakini utamkuta saa zingine inafaa concentrate, kufocus, utamkuta hiyo wakati ndio kwa commission yuko tu kwa simu. Yaani unashindwa kuelewa sasa hapo. Yeye ameshinda kibeg. Hiyo tu time huyu mtu alianza tu kuomba tu pesa. Hiyo ndio wakati mungejua hapa huyu hatutawezana naye, muachane naye na mapema. Manake anayeomba pesa chai huyu, je, atapewa na atakavyoomba OCS pesa? Wajua watampa ngapi? Lazima wale watashinda tu juu wao watatoa nyingi. Itabidi wale watashinda tu wakiombwa, manake tumeona kama mtu anaweza kuweza kwenda kuonga magistrate huko ndio atashindwa kuongana na huku jamani. Yaani mpaka saa zingine nasema I wish Fred angekuwa tu na nguvu, I wish Fred angekuwa, Fred asaidie haya, manake haya angefikia hapa. I wish hata vile walipata hivyo mtu wa kwanza wangepigia ni Fred, naye uzuri Fred pia ameona mimi nikiendelea kukaa hapa na risk maisha yangu. Ona. Wajua kuna wakati pia unaangalia unaona huyu mwenzangu ndio nampenda na tunasaidiana, lakini vitu ambavyo anafanya pia viatarisha maisha yangu. Acha nijaribu kujikinga kivyangu mimi nione, nicheze kama mimi nione. Sasa ona sasa hapa ana beg tu Dave ana beg. Wakati huu mtu alisema muniregeshe kule mmenitoa, mimi sitafanya kazi bila hela. Hiyo ndio Mungu alikuwa ameshukia hapo. Alikuwa yani hiyo ndio time tulikuwa tuangoja. Manake ameshaingia kwa gari yaomba hela. So unajua ni ngumu kumwambia shuka hatuna, lakini mwenyewe akafika mahali akasema muniregeshe kule nilivyotoka, muniregeshe, mimi sitafanya hii kazi. Hiyo ndio ilikuwa wakati mzuri sana. Wakati alianza kukataa akasema atafanya hii kazi, ndio ilikuwa wakati mzuri. Alisema mnishukishe, hiyo time ndio angemshusha. Ndio angemshukisha chini.
Lakini naye Dave ana beg tu, ana beg. Huyu mtu yuko busy kwa simu yake, you alert wale wenzie kule. Dave naye yuko busy kwa simu, yuatafuta hela za kumpa huyu. Dave hata hizo hela pia nazo, hizo hela za nani za dhabihu hizo, usitembee nazo kwa simu, uziondoe, afadhali zibaki nyumbani. Manake hizi hela wao watu wa hizi hawa wanakuambia toa hela zote, kopa, fanya nini, utajikuta mambo yanazi, yani ukishika hili lingine. Hii ni spirit of confusion kabisa. Yani hawa wakina Mavingumu wanafanya mambo yao, wameroga hata watu wasitoe hela, wengine ni wametoa watu yani Dave asipate msaada mahali popote, akifikiria amepata msaada, kumbe ndio amejiingiza kwa mdomo wa papa yeye mwenyewe. Oneni sasa hapa tunashika lipi tuache lipi, eh? Wakati ambapo Dave anafaa ashikilie mambo ya kuangalia pesa ya nani ya dhabihu itoshee ili ipelekwe. Hata afadhali, unajua Mungu pia wanasema toa ulicho nacho, toa ulicho nacho. Kwa Biblia inasema hivyo. Sasa hata hicho ulicho nacho ukimwambia Mungu mimi nimejaribu kwa sababu mambo yanazidi kukua mengi. Hii tuliyopata ndio hii, Mungu tusaidie na unatudai. Ile ingine tutatafuta tutarudisha. Huwa Mungu watu anasikia. Hata fungo la 10 saa zingine mtu hufanya hivyo. Unaona mambo ya makunini, unachukua fungo la 10 hii, unajua Mungu unanidai. Next month ukipata waongeza yote pamoja unalipa. Inafanya tu kazi vizuri. Sasa hii yote oneni. Sasa watu wameenda ICU. Sasa hapa tutaangalia kulipa pesa ya hospitali. Tutaangalia ule aliyeachwa kwa studio ndio huyo. Hatujui ankujefunguliwa antoka. Hawa wankwenda hospitali. Sasa inakuwaje? Gari ndio hiyo imeenda. Tushike lipi tuache lipi? Tufuatilie ya OCS, tufuatilie hao walioko hospitali, tufuatilie kutafuta gari, tufuatilie kuangalia pia Freddy yuko wapi, yuko namna gani. Tuombe wapi, tumalize kuombea wapi? Jamani watu wangu. Dave, I wish tu Mungu akusaidie wewe unasikiza watu wako vile wanavyokuambia jamani. Biblia inasema ignorance is a disease jamani. Na pia Biblia inasema Mungu anasaidia yule ambaye anajisaidia. Ukiwa Mungu anakusaidia na wewe pia nao unasaidia, unaamua kujitoa kwa hiyo ngori inakuwa vizuri kuliko kujiingiza kwa mtego ukitegemea Mungu atakusaidia. Unakuwa unafanya kazi ngumu. Hata wale ambao wanakuombea pia unawapa kibarua mrefu, kwa sababu sasa saa hiyo watu washike lipi waache lipi, eh? Na hiyo mission pia inazidi kukua mrefu kwa sababu ufanye vile unavyoambiwa. Elvis alisema hii kitu juzi. Alafu saa hiyo ona sasa. Na ndio na yeye naye akakunywa, yeye kukunywa hiyo kitu, mnajua mnalazimishwa kunywa kitu mpaka Dave anakuuliza unakunywa nini hiyo. Huyo alikuwa ameweka macho huku yompa Dave, usingemeza, sungeitema jamani. Manaka alikuwa yopambana na Dave huku, ungeitema ndio angalau nguvu zako zisaidie huku mbele mbele. Sasa mkiwa nyinyi wote mko hivyo, Elvis naye ndio huyo, sijui alienda wapi, hakutaka kuitisha usaidizi. Naye Nairobi hata ukiitisha usaidizi wakati mwingine watu wanakupita tu. Jamani. Na pasta alipiga simu. Pasta alipiga simu huyu akamwambia nitakuongelesha baadaye. Ndio inaeleweka kwa sababu huyu pia alikuwa yuongea huyu nani, lakini angetoka tu hata hiyo muda alitoka nje, naye angeenda mpigia pasta aseme ulikuwa wasemaje. Lakini yeye akashika simu akiongelesha mtu mwingine kuliko kusikiza mtumishi wa Mungu alikuwa atamwambia nini. Kuna wakati mwingine hata sisi wenyewe tu unakaa unasema fulani amenipigia simu, kwa nini amenipigia hii simu? Upate missed call yako useme, mbona amenipigia? Mbona amenipigia? Utafuliza hata kama nikufuliza credit. Ufanye nini? Uneni upigie nani yule aliyekupigia, maana unajua kuna kitu labda alikuwa atakwambia maana. Sasa mtu anaomba kile kinachonisinya mpaka nikashindwa kwa nini Dave haku notice pale. Mtu anayekuomba pesa namna hii anakuomba 40K na anakuonesha hata kubali hii ingine. Je, na wale watu ambao unataka yeye akusaidie huwa wanahongana pesa mingi, na ndio maana mmeshindwa kupeleka police station, mmekwenda kutafuta usaidizi huko, na huko mnakwenda kutafuta usaidizi ndio sasa mnaomba hiyo hela. Je, hao ambao wana mihela, hao ambao wao wanahonga nyingi watafanyaje? Hiyo sungogopa tu tukasema sawa iishe tu. Jamani, mimi hata nimetetemeka, nimechoka mimi mwenyewe. Sasa hapa pia mtu unamsikia mtu Anaona kamera ndio hii inamrecord na yeye na juu amesikia story ya kwamba waende wamsaidie kushika OCS ambaye alikuwa yafanya mambo mabaya. Huyu mtu ambaye haogopi kamera, haogopi kuongea mbele zenu kama yataka chai, yataka hela, anapika paka simu kula aseme mmenitia huyu mtu ambaye mmenipa hawezi kutoa 40K, mimi sifanyi hii kazi. Yaani pia hiyo roho ya kuogopa, yani ile kuogopa tu, hawakuogopa hata iwaingie ile mpaka Ndolo akamwambia, Ndolo ndio alimuweza. Ndolo akamwambia wewe unafaa kutufanya nini? Unafaa sisi hatukujua, sisi hatukujua kuwa utatusaidia, utaomba hela kwa sababu sisi tunataka usaidizi, wewe utusaidie. Na sasa wewe kama unaomba hela hapo, sasa ndio huyo mtu akakimya, manake Ndolo alimwambia ukweli. Na alipenda sana kumsumbua Dave juu Dave alishinda akibeg. Alishinda akibeg saa zote, akishinda akibeg. Sasa hapa baba ya Dave ndio huyo yuko hospitali. Kwani IPOA ni ofisi moja tu ile ambaye hata mtu mambo kama hayaendi si wewe watafuta option B. Hata ukitaka kwenda kununua kitu si ukiona hiki kiuzo bei ghali unasacha nifanye window shopping mwanzo ndio ni decide. Alafu pia mission nyingine kama hii, hata vile mlitoka mbio na Ndolo mkiingia kwa gari, mnafaa mconsult Mungu kwanza. Kuna kitu kingine ambao unataka kufanya ambaye ni inevitable, you need to consult God kwanza. Unamuuliza Mungu, hii kitu je, ni vizuri? Niongoze, ongea na mimi. Mungu nifanye aje? Niongoze, niongoze. Uone Mungu atakufanyia nini? Uulize Mungu niongoze, alafu uone. Unakabiliana na mambo makubwa kama haya, hujui unapelekwa wapi. Omba Mungu, mwambie Mungu niongoze, hata kuacha atakuongoza. Wewe wa yaani unajua Tycoon atakujia gari sasa. Atataka gari lake sasa. Na ile siku tu yenye Tycoon alikuwa anampa 700,000. Dave akasema anunue Probox. Na hiyo siku na mimi nikasema I wish angenunua tu hiyo Probox na hii hela ingine angelipa hospitali, angebaki na kitu. Awe amemalizana na huyu mtu kabisa, akae na amani. Freddy akamkataza. Kwa sababu hauwezi kujua hii gari ilishapitia kwa mikono ya kina Chorea, hauwezi kujua wameifanyia nini, hauwezi kujua, manake kila siku ni gari tu. Si nani, si huyu Charles alivyotoka hospitali, ndio hiyo gari alikuwa yoitaka. Ukiangalia Chorea alichukua hii gari, ukiangalia Charles alikuwa yochukua hii gari, ukiangalia juzi pia nani Kibeta akija ofisini pia hiyo hiyo funguo gari ndio alikuwa yabeba. Hata nilishangaa ilibaki. Lakini naye itapatikana kwa sababu wale wote ambao wanagusa cha Dave kinarudi. Ile siku kina Chorea walikuja wakachukua makompyuta wakachukua nini na begi lake, si ilienda patikana kwa mamake ya Chorea? Si ilikwenda patikana? Itapatikana tu. Lakini Dave, ningekusii na nakuomba jamani, sikiliza watu wako. Pale watu wanakuambia mawili matatu, watu wengi hata watatu tu wakikuambia neno moja ambalo linafanana, hebu tafakari ya babu. Fikiria vizuri. Wanasema nani huyu mtangazaji anasema tafakari ya babu, yani tafakari we mwenyewe, ujiulize mwenyewe. Manake we hii kutokusikia watu wengi wamekuambia kitu si vizuri. Si vizuri kabisa. Watu wangu, ni hayo yale ambayo nimesahau kusema, tukumbushane hapa kwa comment section. Hapa ndio niliwaambia ndio kumekucha, bado ni maombi tu. Hapa kilichoko ni maombi. Na sana sana pia tumuombe huyo Freddy, manake I wish Freddy angekuwa hapa, haya yote angetokea. Freddy angejua vile wangefanya. Hata I wish basi wangembeba wakampeleka kwingine vile wanafanya naye kama vile wanafanya Bravo. Asilale hapa, asilale hapa, hivyo hivyo mpaka hata afadhali angepelekwa sasa kotini kwa sababu evidence ilikuwa iko pale. Watafutie yeye koti ingine ambayo iko wapi nao basi sasa sheria ni ukishikiwa mahali fulani lazima sasa kama waishi hiyo area ndio hapo sasa.